Mchungaji,
Naam baba.
unaweza ukaandika kitabu kizima kuhusiana na jinsi ulivyopelekwa hospitali, nesi fulani akaja, nikala chakula vijiko viwili.
Sawa. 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 Sawa.
Nataka kujua mimi kwa sababu ya muda.
Ndio. Sawa.
Umeeleza ulivamiwa na mwizi kakukata mapanga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nataka kujua baada ya haya yote.
Ndio ninapofikia hapo baba.
Sasa lazima ukishaanza ile ya taratibu taratibu ile, watu ni wengi sana.
Sawa. Ndio. Asante. Nashukuru mkuu wa mkoa. Baada ya hapo nikatoka hospitali. Nilipotoka hospitali nikaenda kituo cha polisi. Baada ya kwenda kituo cha polisi nikaeleza maelezo. Ilikuwa Jumatano. Baada ya Jumatano ikapita Alhamisi yake. Polisi pia nikaenda tena Alhamisi kutoa taarifa nyingine na kutoa namba ya mtuhumiwa. Wakampigia mtuhumiwa wakamkamata. Baada ya kumkamata, upelelezi ulipoendelea, kweli yule mtu alikubali, alionyesha na panga. Baada ya kuonyesha panga, ilikuwa Alhamisi, akashinda Alhamisi, akashinda Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne akapandishwa mahakamani. Lakini maandishi ya mpelelezi walimfungia mdhamana yule mtuhumiwa. Kwa hiyo baada ya kumpeleka Isupilo kwenye mabusu, mimi familia yangu iko Mbeya, wakanibeba nikaenda Mbeya kwa sababu nilikuwa sina uwezo hata wa kuoga, hata uwezo wa kujirisha nilikuwa sina, hata kufanya mambo mengine nilikuwa sina kwa ajili ya majeraha ambayo nijeruhiwa. Baada ya kwenda Mbeya nimekaa siku chache, nikapigiwa simu kwamba mtuhumiwa amekwisha tolewa toka Isupilo. Na siku ambayo ametolewa, kwa taarifa ambazo nilipata, ilikuwa sio siku ya kesi. Ilikuwa sio siku ya kesi. Na baada ya kutolewa ile tarehe 2 mwezi wa 11 mpaka leo hii ninavyosema mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hajawahi onekana, wala mimi sijawahi itwa wala kupewa summons ya kuitwa mahakamani kwenda kutoa ushahidi. Ikawa tarehe 13, kama sijakosea, tarehe 13 12 mwezi wa 12, nikatoka Mbeya nikaja kuangalia mwenendo wa kesi. Nilipofika mahakamani, kwanza nikafikia polisi. Nilipofika polisi nikauliza jarada langu linasemaje kuhusu kesi, kwa sababu niliacha kesi yangu hapa. Wakanionyesha lile jarada, na kwa kweli nilipoangalia ile jarada nilikuwa ndani ya mle kwenye jarada hakuna picha ya mdhamini, hakuna sahihi ya mdhamini ndani ya ile jarada. Baadaye nikaenda mahakamani. Nilipoenda mahakamani nikamkuta hakimu anayesimamia kesi yangu. Sikumkuta mwezi wa 12. Basi nikarudi nikaenda TAKUKURU kueleza kwamba kesi yangu sijaitwa mpaka leo tangu mwezi wa 10 tarehe 6, sasa ni tarehe 13 mwezi wa 12. Kweli TAKUKURU nilipofika niliyemkuta kweli alifanya mawasiliano na hakimu, lakini maelekezo ya hakimu alisema yuko likizo, atarudi baada ya likizo kuisha. Tukaishia pale. Nikarudi nyumbani, nikaenda tena Mbeya. Haki yangu bado haijaonekana kwa sababu mimi kwenye mji wa Mafinga ni mgeni, ni mzaliwa wa Mbeya. Nitahakikishwa vipi usalama wa maisha yangu? Na yule mtu amenikata, kusudi lake lilikuwa ni kuniua kabisa, kuniangamiza. Leo ametoka, yuko nje na hayupo. Basi mpelelezi akaniambia kwamba bwana mchungaji, hili tatizo si la kwetu sisi kama polisi, tulisha limaliza, tulishafunga mdhamana. Kwa kama ni mdhamana umetoka wapi? Mahakamani. Kwa hiyo wewe fuatilia mahakamani. Nilipofika kwa hakimu, hakimu alichoniambia ni kwamba mimi sio mlalamikaji, anayepaswa kulalamika ni jamhuri. Kwa kweli ikabidi nirudi, sina uwezo wa kuongea. Nilipofika nikamkuta mheshimiwa hakimu, nikamweleza kwamba nimefika. Baadaye akaniambia kwamba wale watu kweli walikuja, niliwaeleza habari zako kwamba ulikuja, lakini mimi sikwenda kwa hakimu kutaka kwamba wale waje waniombe msamaha. Mimi nilienda kwa hakimu kufuatilia mwenendo wa kesi yangu. Na baada ya kuhojiana nao mimi nikawauliza, ni kweli shamba mliuza kwa ajili ya sababu gani? Baadaye wakaniambia, yule mama ambaye alikuwa anaenda kwa hakimu ananiambia kwamba fedha waliouza shamba zilifanya kazi ya kumpa hakimu. Na wakati nikamuuliza lengo la kumpa fedha 1,700,000 lilikuwa ni nini? Hakimu akasema kwamba yule mama alinijibu kwamba hakimu alisema kesi hii ni kubwa, Hawezi kuachwa hivi hivi, lazima apewe kitu. Kwa maana kwamba baadaye yule mdhamini wa kiume akasema hakimu alikuwa ananipigia mimi simu, baadaye mimi nampigia huyu mama. Wanakutana kwenye benki ya NMB. Kwa hiyo wakifika kwenye benki ya NMB, hakimu anasimamisha gari yake pale. Akisimamisha gari yake pale, yule mama anaingia kwenye gari, wanasafiri mpaka hapo bondeni wanapoosha magari kuelekea Kinyanambo hapa. Kwa hiyo kufika hapo, hakimu anasimamisha gari, anamwambia yule mama, weka fedha chini ya gari, alafu shuka kwenye gari nenda. Kwa hiyo yule mama alikuwa anaweka fedha mle, anashuka, anarudi kuja kuuza sokoni.
Wewe unaishi wapi saizi?
Naishi Mbagala.
Mbagala.
Ndio.
OCD, nilikuwa nataka kujua hiyo kesi iko kwenu au iko kwenye hatua gani? Sababu mwananchi huyu ametoa maelezo mazito sana. Na nyinyi mmetimiza wajibu wenu kwa kiasi gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli jambo hili lilifunguliwa kituo cha polisi Mafinga na mlalamikaji alikuwa serious injured. Na wakati anapelekwa hospitalini alikuwa hajitambui. Kwa hivyo tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa, na kwa hali yake ilikuwa sio nzuri sana, sisi tulikataa dhamana ya polisi.
Kuna rushwa imetembea hapo. Sisi amefika ofisini, ametoa maelezo yake, tumechukua na tumeshaanza uchunguzi mheshimiwa.
Sasa unajua hawa watu, mambo kama haya ndio yanachafua muhimili wa mahakama. Na watu hawa chuki yao inaelekezwa moja kwa moja kwa serikali. Sasa watu wana makaratasi wanasema watu wamekiri, wametoa hongo. Jeshi la polisi mmefanya kazi yenu, mmemkamata, mmepeleleza, mmepeleka mahakamani. Mahakamani amekwenda kuachiliwa. Hata wale wadhamini wake na wao hawajakamatwa. Sasa you can see kwamba hapa kuna shida. Jeshi la polisi OCD anasema upelelezi umekamilika, mtuhumiwa hayupo. Wazazi wake ndio hawa waliomdhamini wanahangaika kutembeza rushwa. Kwa hiyo hapa mahakama itachafuliwa, serikali itachafuliwa kwa sababu ya huyu mtu mmoja. Huyu mmeshamhoji huyu katika uchunguzi mliouanza, huyu mmemhoji huyu hakimu anayetajwa. Nyinyi TAKUKURU, huyu mwananchi sikaripoti kwenu, mmemhoji huyu hakimu? Usiniambie hata maelezo mengi ya uchunguzi, nataka kujua amehojiwa.
Mheshimiwa, niseme tu kwamba kwa namna swala linavyoendelea mpaka Alhamisi tutakuwa tumekamilisha.
Naona sasa. Ina maana nyie mtatengeneza mazingira ionekane kama kuna kulindana. Sasa polisi wameshamaliza kazi yao, lakini mahakamani imekwama. Sasa mimi nawaagiza nyie, jeshi la polisi, TAKUKURU. Kwanza nyie TAKUKURU, haya maelezo ya huyu mwananchi na vielelezo alivyo navyo, watu wote watafutwe popote walipo, wahojiwe kuhusiana na tuhuma za rushwa. Na huyu hakimu atafutwe popote alipo, mumuhoji kwa tuhuma hizi za rushwa, na uchunguzi uanze mara moja. Hata kama ni hakimu hayuko juu ya sheria. Kwa hiyo huyu atafutwe kwa hizo tuhuma za rushwa. Aliyetoa rushwa hawa wazazi wa huyu bwana mtuhumiwa, na wao watafuteni, wakamateni, mwahoji. Hakimu na waliompa rushwa wote uchunguzi wachunguzwe na wakamatwe, wahojiwe. Na jana Mheshimiwa Rais amezungumza kule, watu walikuwa wako Ilala pale wanapeana rushwa wa CCM, akaagiza wakamatwe na magwanda yao ya CCM. Kwani nyinyi hamjasikia? Huyu ni nani sasa? Na mimi nasema hata kama yuko wapi akamatwe, ahojiwe, maelezo yake yapatikane, uchunguzi ukikamilika wahusika wapelekwe mahakamani.